Najua wengine wanasema oi, sijui itaongeza gharama, itafanya namna hii, lakini ule mswada ulikuwa hapo awali umebadilishwa sasa, na vile viti ambavyo tumeweka zimepunguka kulingana sasa na vile katiba yetu imetueleza. Na ningewasihi kwa heshima, ndio tuhakikishe ya kwamba kama taifa la Kenya we have heeded to what our constitution has said. Pitisheni huo mswada.
Well, the head of state is not the only leader who has been vocal about the achievement of gender parity in parliament. Deputy President William Ruto had this to say.
We will be making the historic decision to eliminate the discrimination against women. They are loyal, they are dependable, they are reliable, but they haven't had their fair share of leadership in our country. Our parliament is being asked to return a hand to our daughters, to our wives, and to our mothers by giving them a chance.